The Storybook.
Baba, mimi ni mwana wa Adamu, nimezaliwa toka mifupa ya Adamu, yule aliyeliacha neno lako akalisikiliza neno la Eva. Nimezaliwa toka mifupa ya Eva, yule aliyeipuuza sauti yako akayafuata maagizo ya Shetani.
You will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God.
Mimi ni mwana wa Adamu ambaye kila nabii na mtume uliyemtuma kwangu sikumrudisha kwako, isipokuwa nimemkataa, nimemtukana, nimempiga na kumdhuru. Hata ulipomtuma Yesu tulimkataa yeye na aliyoyaleta, tukamhukumu kumsulubu, tukamtesa na kumuua. Yesu akatuachia mitume 12 waendelee kuhubiri Injili, kulisambaza neno lako.
Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, muyabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lakini sisi tunaosemwa tumeumbwa kwa mfano wako, aibu, sisi ni wakaidi Baba. Wale mitume 12 wanafunzi wa Yesu, wengine tuliwasulubu nao kama tulivyomfanya Yesu, tena kwa ukatili zaidi, tukawachuna ngozi mwili mzima, kisha tukawasulubu. Haikutosha, tukawapandia pale juu msalabani, tukawakata vichwa. Wengine tukawapiga kwa mapanga, tukawachinja. Wengine tukawakita mikuki, tukawaua. Wengine tuliwapiga kwa mawe, tukawaponda mpaka wakafa. Baba, leo niko hapa kuisimulia dhambi ya mauaji yaliyofanywa na sisi wanadamu, mauaji ya mitume wanafunzi 12 wa Yesu.
The Storybook.
Yesu si jina geni masikioni mwa wanadamu. Jina lenye asili ya Kiebrania likitamkwa Yeshua, ambalo ni kifupi cha jina Yehoshua lenye maana Mungu anaokoa au Mwokozi ni Mungu. Yesu alikuwa mwanamume Myahudi aliyeishi miaka takriban 2000 hivi iliyopita. Yesu alizaliwa huko Bethlehemu ya Uyahudi. Alizaliwa toka kwa Bikira Maria, uzao wa miujiza, kwani mimba yake haikuwa na baba, bali ilitungwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu alipomtuma tu malaika Gabriel kwenda kwa Bikira Maria. Biblia Takatifu inasimulia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 45.
Usiogope Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira.
Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wa Mungu utatua juu yako. Kwa sababu hiyo, mtoto huyo mtakatifu ataitwa Mwana wa Mungu.
Yesu aliishi maisha ya miujiza. Aliwaponya wagonjwa, hata vipofu aliwarudishia kuona, wenye ulemavu wakasimama na kutembea, akafufua mpaka waliokufa. Yesu aliiamuru bahari iliyokuwa imechafuka kwa gharika itulie, na bahari ikatii amri yake na kutulia. Alifanya miujiza isiyopungua 37. Aliyafanya mambo yote haya kutimiza unabii. Yesu alihubiri neno la Mungu ili kumkomboa mwanadamu. Ndiyo maana leo hii zaidi ya nusu ya wanadamu wote wanamwamini Yesu. Wakristo wanamtaja Yesu kuwa mwana wa Mungu na Waislamu pia wanamwamini Yesu kuwa ni miongoni mwa manabii wa Mungu, wanamuita Isa mwana wa Mariamu. Alihubiri Injili kote Judea na maeneo ya kando mwa mto Yordani. Alitembea katika mji wa Kapernaum, Bethlehem, Galilaya na Yerusalemu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 hadi 38 imeandikwa, Yesu alitembea miji yote na vijiji, akafundisha katika masunagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Basi alipowaona watu makundi kwa makundi, aliwaonea huruma kwa sababu walikuwa hoi na wenye wasiwasi kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Basi mwombeni mwenye mavuno atume wafanyakazi wavune mavuno yake. Kwa hivyo wanaume 12 walitembea pamoja na Yesu wakieneza ujumbe wa mahubiri yake katika nchi za mbali. Lakini hata pamoja na kuwa Yesu alihubiri habari za haki, upendo, kusamehe na kusaidiana, wengi miongoni mwa Wayahudi, hata wale viongozi wa dini, hawakufurahishwa naye, hawakumkubali kuwa ndiye Masihi, hawakumwamini, ila wakamkusudia mauti. Wakaandaa mpango wa kumkamata, mpango uliosaidiwa na mmoja kati ya wanafunzi wake miongoni mwa wale 12, Yuda Iskarioti. Walimkamata Yesu wakamtesa kwa mujibu wa mafundisho ya Wakristo. Mwishowe wakamsulubu na Yesu akafia msalabani, lakini siku ya tatu akafufuka na kisha akawaaga wanafunzi wake na kupaa kwenda mbinguni, ila akaahidi ya kwamba atarudi. Baada ya kuondoka kwa Yesu, sasa ikawa zama ya wale mitume 12 kutawanyika katika mataifa mbalimbali na kuihubiri Injili. Mitume hawa 12 wakawa ndio msingi wa mwanzo kabisa wa kanisa. Mitume hao ni Simioni aliyeitwa Petro, Yesu alimuita mwamba. Japo alimkana Yesu mara tatu, lakini ndiye mtume pekee aliyekuwa na ujasiri wa kumfuata Yesu kote alikopelekwa baada ya kukamatwa kwake. Andrea ndugu yake Simoni Petro, Yakobo mwana wa Zebedayo, Yohana mwana wa Zebedayo, mtume mpendwa kipenzi cha Yesu. Mwingine aliitwa Filipo mwinjilisti, Bartolomayo au jina lake lingine Nathanieli, Matayo mtoza ushuru aliyeacha kazi yake na kuambatana na Yesu, Yakobo mwana wa Alfayo maarufu kama Yakobo mdogo, Tadayo aliyeitwa jina lingine Yuda Tadei, Simoni mwenyeji wa Kanaani ambaye aliitwa jina lingine Simoni Zelote au Simoni Mkananayo, na Yuda Iskarioti mwenyeji wa Kerioti, yule aliyemsaliti Yesu. Hawa mitume 12 wa Yesu walitembea na Yesu kila pahali. Kutoka kwake Yesu walijifunza mengi kuhusu imani.
The Storybook.
Basi baada ya Yesu kusulubiwa na kufufuka na kupaa kwake, mbele ya hawa mitume ikawepo kazi nzito ya kusambaza ujumbe aliyouacha Bwana wao, usambae ufike kwa mataifa yote. Ilikuwa ni kazi ya kusimika msingi wa kanisa. Wakatawanyika, wengine wakaenda Rumi, dola kubwa iliyokuwa ikitawala dunia wakati huo, maarufu kama Roma. Wengine wakaenda wakafika mpaka Persia, Iran ya sasa, wengine India na wengine Athens Ugiriki, wengine wakafika mpaka Uturuki, wengine Uingereza na wengine wakaja mpaka Afrika kule Ethiopia. Imani wanayoinadi, kumbuka, ndiyo ile ile imani iliyomfanya Yesu akasulubiwa mpaka kufia msalabani. Kazi ngumu walioifanya ilikuwa ni kucheza katika mlango wa kaburi, lakini ilikuwa ni kazi ya lazima ili kulisimamisha kanisa. Kazi ya hawa mitume 12 ilikuwa ni kuyatoa kafara maisha yao. Mmoja baada ya mwingine waliwindwa kama paa nyikani, walikamatwa na kuteswa mateso mazito ya uchungu na kuogofya. Hatima ya mitume 12 hawa ikawa ni vifo vya kutisha sana.
Ni mitume wawili tu ambao vifo vyao vinazungumzwa kwenye Biblia, lakini mitume wengine habari za vifo vyao zinapatikana katika maandiko ya wanahistoria wa kale. Tuanze na habari za maisha na kifo cha Yuda Iskarioti, mwanafunzi wa Yesu ambaye ndiye aliyemsaliti na kumuuza kwa Wayahudi. Habari ya kifo cha Yuda Iskarioti tunazipata kutokana na masimulizi kutoka kwa wasomi mbalimbali na watafiti wa masuala ya kidini na maandiko ya kale. Kutoka katika safu za milima ya Yudea, kwa sasa maeneo yanayopatikana mataifa ya Israel na Palestina, katika kijiji kidogo kiitwacho Kerioti, alizaliwa mvulana aliyeitwa Yuda mwana wa Simoni. Alizaliwa mwaka wa 10 kabla ya Kristu. Yuda alikuwa mvuvi wa Galilaya na aliyepata nafasi kuwa miongoni mwa kundi la wanafunzi 12 wa Yesu. Baadhi ya wasomi kama wale wa Truthbook wanamzungumza Yuda kama mtu mwenye uwezo mkubwa wa akili na msomi, ikiaminika alipata maarifa mengi, labda kwa sababu alifanya kazi kwa karibu sana na utawala wa Kirumi. Wazazi wake Masadukayo kwa imani walikuwa ni wafuasi wakubwa wa dini ya Kiyahudi, wakamtenga kabisa mtoto wao Yuda wakati alipojiunga kuwa miongoni mwa wafuasi wa Yohana Mbatizaji. Siku moja Yesu akiwa kwenye matembezi yake kando ya mto Galilaya alimwona Yuda, naye Yesu mwenyewe na alimuita Yuda kuwa mmoja wa wale 12. Yuda akawa na jukumu la mweka hazina wa mitume wa Yesu. Halikuwa jukumu dogo. Yuda ndiye aliyekuwa akibeba mfuko wa fedha akishughulikia michango na gharama za huduma za Yesu na wanafunzi wake katika mizunguko yao. Lakini Injili ya Yohana inamzungumza Yuda kuwa hakuwa mwaminifu hata katika kazi hiyo, ikimdai kwa wizi. Imeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 6 na nukuu, Yuda alisema hivi si kwa kuwa aliwajali sana masikini, bali kwa kuwa alikuwa mwizi. Kama mtunza fedha alikuwa mara kwa mara anaiba kutoka katika fedha alizokabidhiwa. Mwisho wa kunukuu. Baadhi ya wasomi wa dini kama John Ruskin wanasema Yuda alikuwa mtu mwenye pupa na maamuzi ya kukurupuka. Alikuwa ni mtu mwenye mawenge hivi, na John Ruskin anaamini ya kwamba tabia hizo ndizo zilizomsababisha Yuda hata akamsaliti Yesu, kwa kushindwa kuona utajiri wa kiroho wa baadaye utakaotokana na uaminifu wake kwa Yesu. Yuda akaiendea pupa dunia. Baadhi ya wasomi wa dini wanaamini ya kwamba Yuda alikatishwa tamaa, kwani wanaamini labda alitumaini kuwa Yesu angeanzisha mapinduzi na kuangusha utawala wa Warumi, lakini Yesu hakuwa wa namna hiyo. Yesu alipozungumzia juu ya ufalme usio wa dunia hii, hapo ndipo matarajio ya Yuda ya kupata cheo na nguvu, heshima na utajiri vikaotambawa. Alitegemea ufalme au utajiri anaouongelea Yesu ni wa duniani hapa. Aliposikia ufalme huo sio wa hapa duniani, ni wa kesho ambako hajawahi kukuona, hapo akaingiwa na hila sasa moyoni mwake. Hivyo basi nyakati za usaliti zikawadia. Wakati wa Pasaka ya mwaka wa 30 baada ya Kristu, Injili zinasimulia juu ya tukio la kutisha. Shetani alimuingia Yuda. Inasimuliwa katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 3, imeandikwa, Shetani akamwingia Yuda aliyeitwa Iskariote, mmoja wa wale wanafunzi 12. Yuda akaenda kwa makuhani wakuu na wakubwa wa walinzi wa hekalu, akawaeleza jinsi ambavyo angeweza kumsaliti Yesu. Wakafurahi na wakamwahidi kumlipa fedha. Biblia inaendelea kusimulia. Yohana sura ya 13 mstari wa 27 imeandikwa, mara tu baada ya kukipokea kile kipande cha mkate, shetani akamwingia moyoni. Yesu alimwambia Yuda, jambo unalokwenda kulifanya kalifanye haraka. Basi Yuda akaondoka kwenye karamu ya mwisho kwenda kukutana na baraza la makuhani. Mathayo anasimulia katika kitabu chake akimwona Yuda ni mwizi na aliyejaa tamaa ya fedha. Mathayo 26:14-16 imeandikwa, kisha mmojawapo wa wale wanafunzi 12 aitwaye Yuda Iskarioti alikwenda kwa kuhani mkuu akamwambia, mtanilipa kiasi gani nikimtoa kwenu? Wakamlipa vipande 30 vya fedha. Tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Wakati ukafika katika bustani ya Gethsemani, chini ya mwanga wa mbalamwezi, Yuda alitekeleza usaliti wake kwa busu la kinafiki.
ishara ya upendo iliyotumika kinyume chake. Basi Yuda alimkabidhi Yesu kwa askari wa hekalu na askari wa Kirumi waliokuwa na mapanga na marungu. Mathayo 26 mstari wa 48 hadi 49 imeandikwa, Yuda alikuwa amepatana na hao watu kuwa, nitakayembusu ndiye mkamateni. Basi alipofika alimwendea Yesu moja kwa moja, akamsalimia, "Salam Rabi," akambusu. Yesu akijua mapema aliuliza, Yuda, je, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu?
Je, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Hata hivyo, kukamatwa kwa Yesu kutokana na usaliti wa Yuda kukakamilisha msingi wa kesi ya Yesu na mpaka kusulubiwa, matukio ambayo wasomi wa dini baadhi kama Robert Cargill wanasema usaliti wa Yuda ndio msingi wa theolojia ya Kikristo. Bila Yuda kusingekuwa na msalaba wala ufufuo. Lakini hadithi ya Yuda haikamiliki kwa simulizi moja iliyothibiti, bali Injili zinatofautiana kuhusu hatima yake. Vitabu mbalimbali vinazungumza juu ya habari za majuto na kifo cha kujiua cha Yuda Iskarioti. Kulingana na kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 3 hadi wa 10 kinasimulia Yuda ambaye alimsaliti Yesu alipoona kuwa Yesu amehukumiwa alijuta. Akazirudisha zile fedha alizopewa kwa makuhani wakuu na wazee. Akawaambia, nimetenda dhambi kwa maana nimemsaliti mtu asiye na hatia. Wakamjibu, hilo linatuhusu nini sisi? Ni shauri yako. Basi Yuda akazitupa zile fedha hekaluni, akaondoka, akaenda akajinyonga. Wale makuhani wakuu wakazichukua zile fedha wakasema, si halali kuchanganya fedha hizi na sadaka, kwa sababu hizi ni fedha zenye damu. Kwa hivyo baada ya kujadiliana, waliamua kuzitumia kununua shamba la mfinyanzi liwe mahali pa kuzikia wageni. Kwa hiyo shamba hili limeitwa shamba la damu hadi leo. Ndipo yakatimia yale aliyonena nabii Yeremia kwamba walichukua vile vipande 30 vya fedha, thamani aliyopangiwa na wana wa Israeli, wakanunulia shamba la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Kwa hivyo, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo, Yuda alikwenda kujinyonga kutokana na majuto ya usaliti wake. Lakini kitabu cha Matendo kinasimulia hadithi tofauti. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19 imeandikwa, Yuda alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na uovu wake, na akiwa huko shambani alianguka kifudifudi akapasuka na matumbo yake yakatoka nje. Kila mkazi wa Yerusalemu alisikia habari hizi, na hivyo wakapaita mahali hapo kwa lugha yao Akeldama, yaani shamba la damu. Baadhi ya wasomi kama Agustino wa Hippo, ili kuondosha mkanganyiko, wanaleta upatanisho wa kimaana, wakipendekeza ya kwamba ukweli itakuwa Yuda alijinyonga kweli. Lakini haikuishia hapo. Kisha kamba aliyojinyongea ikakatika, ikasababisha mwili wake kuanguka na kupasuka. Kwa hivyo vyote hivi vilivyosemwa na kitabu cha Matendo na kitabu cha Mathayo vyote vilitokea. Lakini zipo nadharia zingine za simulizi mbadala zinazoongelea kifo cha Yuda kwa namna tofauti. Mfano, nadharia ya Papias wa Hierapoli, askofu wa karne ya pili, alidai kutokana na laana mwili wa Yuda ulivimba kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Askofu huyu anasema Yuda alivimba mwili kiasi akawa ukimweka barabarani anaziba njia yote asiweze kupishana na mtu mwingine. Tena anaendelea kwa kusema hata macho yake yalifunika kwa uvimbe, akawa hata haoni mbele, na zikavimba mpaka sehemu zake za siri, na alipokuwa akikojoa ulitoka usaha na funza. Baadaye kwa mateso haya mwili wa Yuda ukaendelea kuvimba mpaka ukapasuka kabisa, na pahala alipofia Yuda pakatapakaa harufu mbaya sana na kali, ambayo mpaka hii leo ukipita eneo hilo harufu ni kali na bado inasikika. Nadharia hii inazungumzwa katika kitabu kiitwacho A Note on the Death of Judas in Papias kilichoandikwa na Moss Candida na kuchapishwa na Chuo Kikuu cha Birmingham. Mijadala ya kithiolojia imejaa utata kwenye hadithi ya Yuda. Wasomi baadhi wa masuala ya dini kama Martin Luther, Karl Daub na John Calvin wanamwona Yuda kuwa ni shetani ndani ya umbo la binadamu, wakipigia ushahidi kuwa hata Yesu alimuita Yuda shetani katika Yohana sura ya 6 mstari wa 70. Imeandikwa, Yesu akajibu, "Je, sikuwachagua ninyi 12?
lakini mmoja wenu ni Shetani. Hapa alikuwa anamsema Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, ambaye ingawa alikuwa mmoja wa wale 12, baadaye angemsaliti Yesu. Mwisho wa kunukuu. Lakini wasomi wa kisasa kama wale wanaorejelea Injili ya Yuda wanahimiza kutathmini upya ya kwamba je, ni kweli Yuda alilaaniwa au alifanya kazi ambayo ilikuwa ni ya lawama na ilikuwa ni lazima mtu mmoja aibebe lawama ile? Na Yuda aliibeba lawama hiyo ili kutimiza maandiko tu, lakini alikuwa ni kipenzi cha Yesu na wala hakumsaliti. Wanaoamini hivi wanasema bila ya Yuda, maana yake maandiko na lengo la Yesu kuja duniani vyote visingetimia. Wanahitimisha kwa kusema baada ya lawama hii kubwa, Yuda Iskarioti aliamua kuondoka na kutokomea kusikojulikana, na wala hakuna anayejua huko alikokwenda alikufa kifo cha aina gani. Ila imani yao kubwa ni kwamba Yuda hakuibeba laana. Wanasisitiza tuisome Injili ya Yuda.
The Storybook.
Come on. John, come on. We must leave Jerusalem.
Mwingine mmoja wa wanafunzi wa Yesu jina lake Yakobo mwana wa Zebedayo, anayejulikana pia kama Yakobo Mkuu, mmoja kati ya watu muhimu kwenye Ukristo wa mapema kabisa katika karne za mwanzoni. Yakobo alikuwa mwana wa Zebedayo na mamaye Salome. Maandiko yanasema alizaliwa Galilaya, sehemu iliyoitwa Kapernaum au Bethsaida. Kwa sasa ni moja ya maeneo ya Israeli ambapo familia yake ilifanya kazi ya uvuvi kwenye bahari ya Galilaya. Familia hiyo inaonekana ilikuwa na mali kiasi, kwani Zebedayo alikuwa na wafanyakazi ambao hata alikuwa akiwalipa mshahara. Biblia Marko 1:20 na nukuu, mara tu alipowaona akawaita, nao wakamwacha baba yao na wavuvi wa kuajiriwa wakamfuata Yesu. Lakini Salome mama wa Yakobo alikuwa mmoja wa wanawake waliomsaidia Yesu katika huduma yake. Mathayo 27:56 imeandikwa, kati yao alikuwapo Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Yakobo na Yohana, hawa ndugu wawili, walikuwa miongoni mwa wanafunzi wa kwanza walioitwa na Yesu. Injili ya Mathayo, Marko na Luka zinasimulia. Kasome Mathayo 4:21-22, Marko 1:19 hadi 20, Luka 5:10. Yakobo pamoja na Petro na Yohana walikuwa katika kundi la wanafunzi walio karibu zaidi na Yesu, waliokuwepo katika matukio muhimu kama kufufuliwa kwa binti wa Yairo. Kasome Biblia Marko 5:37 ama Luka 8:51. Yakobo pia alikuwa mmoja wa mitume walioshuhudia mateso ya Yesu huko Gethsemane. Mathayo 26:36 hadi 37 imeandikwa, kisha Yesu akaenda nao mpaka kwenye bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia, kaeni hapa, mimi nitakwenda mbele zaidi kuomba. Akamchukua Petro pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kufadhaika na kuhuzunika. Baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni, basi Yakobo alikuwa na jukumu katika majukumu ya waanzilishi wa kwanza wa kanisa la kwanza. Ingawa Biblia haielezi mengi kuhusu shughuli zake baada ya Pentekoste, alikuwepo wakati wa Pentekoste na pengine wanasema alihubiri Injili huko Yudea kutokana na umaarufu wake. Biblia inaeleza kifo cha Yakobo kwa uwazi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasimulia wakati huu Mfalme Herode aliwatesa vikali baadhi ya waumini katika kanisa, akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wasomi wengi wa dini wanaamini hii ilitokea takriban miaka 44 baada ya kifo cha Kristo huko Yerusalemu. Hukumu ya mauaji iliyotolewa na Mfalme Herode Agripa wa kwanza, mtawala aliyejulikana kwa kuwatesa Wakristo ili kupata imani na kibali cha viongozi wa Kiyahudi.
Yakobo alikuwa mtume wa kwanza kuuawa, tukiachana na Yuda Iskarioti ambaye inaaminika alijiua mwenyewe kwa kujinyonga. Na Yakobo ndiye mtume pekee ambaye kifo chake kimeandikwa wazi katika Biblia. Mwanatheolojia na mwanafalsafa wa Kigiriki aliyeishi katika karne ya pili na ya tatu, Clement wa Alexandria, anasema kuchinjwa kwa mtume Yakobo kulifanyika mbele ya halaiki. Watu wote wa mji mzima waliitwa ili washuhudie hukumu hiyo nzito. Lengo hasa ni kuwatisha Wakristo waogope kuendelea kuifuata imani ya Ukristo, kuendelea kuliamini kanisa.
Come on. John, come on. We must leave Jerusalem. The Storybook.
Mtume Filipo ni mmoja wa wafuasi 12 wa Yesu. Maisha yake na huduma yake vimeandikwa hasa katika Agano Jipya, hasa katika Injili ya Yohana, pamoja na maelezo ya ziada yanayotolewa na mapokeo ya Kikristo ya awali na maandiko ya Apokrifa. Kipindi hiko pana katazo la kuhubiri na kufanya ibada za Kikristo pale Yerusalemu, na Wakristo wakiishi maisha ya kunyanyapaliwa na kuteswa. Hali ilikuwa mbaya kwa waumini wa Kikristo kiasi walilazimika kukimbia na wakatawanyika wakitafuta pa kujificha. Lakini Mtume Filipo alishuka mpaka mji wa Samaria. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasimulia hakujificha. Aliendelea kufanya sawasawa na alivyokuwa akifanya huko Yerusalemu. Bila uoga aliendelea kuhubiri Injili. Mtume Filipo alimtangaza Kristo kwa watu na kufanya miujiza na kutoa mapepo wachafu. Matendo sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Wengi katika Samaria waliamini mahubiri ya Filipo kuhusu ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, na wakafuata mafundisho yake na kubatizwa. Matendo 8:12. Hata mchawi mashuhuri aliyeitwa Simoni pia kwa mahubiri ya Mtume Filipo naye aliamini na kukubali kubatizwa. Matendo 8:13. Maisha yake ya uhubiri Mtume Filipo hayakuwa mepesi kabisa. Habari za kifo cha Mtume Filipo zina utata, baadhi wakisema alikufa kifo cha asili na baadhi wanasema alikufa kifo cha kishahidi, yaani aliuawa kutokana na hizo jitihada zake za kuhubiri Ukristo. Na maandiko mengi ya wanahistoria yanaongelea zaidi ya kwamba alikufa kifo cha kishahidi. Habari za kwamba alikufa kifo cha kishahidi zinasimulia kuwa Mtume Filipo aliuawa kwa kusulubiwa huko Hierapolis, Ugiriki ya kale, takriban miaka 54 baada ya kifo cha Kristo. Hukumu ya kusulubiwa kwake ilitolewa na mfalme wa Kirumi aliyekuwa akitawala wakati huo, jina lake Mfalme Domitian. Kosa lililomfanya ahukumiwe kifo ni kuhubiri Injili, kuendeleza kazi ya kusambaza mafundisho ya Yesu. Hivyo akawa akiwabadili watu kutoka kwenye upagani na kuingia kwenye Ukristo. Warumi waliokuwa wakitawala kipindi hiko hawakuridhika na kuwatoa watu kwenye imani zao za asili za kipagani. Hivyo Mtume Filipo akahukumiwa kifo. Wanaosema aliuawa kwa kusulubiwa wanasema ya kwamba alisulubiwa kwenye msalaba uliopinduliwa kichwa chini miguu juu. Inasemekana msalaba huo ulipinduliwa ikiwa ni kwa ombi lake, akiamini hastahili kufa kwa namna sawa na kusulubiwa kwa msalaba unaofanana na aliyosulubiwa nao Yesu. Baadhi ya simulizi zinasema hata katika dakika zake za mwisho akiwa ametundikwa msalabani na kifo kiko mbele yake, Mtume Filipo aliendelea kuhubiri akiwa msalabani, na muujiza ukatokea. Tetemeko la ardhi lilipiga vikali eneo lile, kisha Mtume Filipo ndio akafa. Lakini hadithi nyingine zinasema ya kwamba Mtume Filipo aliuawa kwa kukatwa kichwa, na wengine wanasema aliuawa kwa kupigwa mawe, na wengine wanadai aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Na wengine wanataja kuwa hakufia kule Ugiriki, bali wanasema alifia Ethiopia, na wengine wanadai alifia Armenia. Habari zinakuwa nyingi, kwani Filipo ni miongoni mwa mitume waliosafiri kwenda kuhubiri Injili katika maeneo ya mbali ya mataifa.
The Storybook.
Mtume Andrea.
Ameandikwa hasa katika maandiko ya Kikristo, ikiwa ni pamoja na Agano Jipya, maandiko ya Apokrifa na historia za kanisa la awali. Andrea amekuwa akiitwa nabii katika baadhi ya mila kwa sababu ya jukumu lake la msingi la kueneza mafundisho ya Yesu. Maisha na kifo cha Andrea yamefasiriwa na wasomi mbalimbali na maelezo mara nyingi yakihusisha masimulizi ya kihistoria, masimulizi ya mila za kidini na hadithi za kale. Andrea, ambaye mara nyingi huitwa Andrea wa kwanza, alizaliwa Bethsaida katika familia ya Kiyahudi kule Galilaya, pengine kati ya mwaka wa 5 hadi wa 10 baada ya kuzaliwa Kristo. Mtume Andrea alikuwa kaka yake Simoni Petro, mtume mwingine mashuhuri. Andrea awali alikuwa mfuasi wa Yohana Mbatizaji. Wakati Yohana alipomtambua Yesu kama mwanakondoo wa Mungu, Andrea na mfuasi mwingine anayetajwa labda ni Yohana Mwinjilisti, hao wawili wakafanya maamuzi ya kuanza kumfuata Yesu. Baada ya Yesu kusulubiwa, kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, Andrea inasemwa akaendelea kuhubiri Injili na mafundisho ya Yesu katika ardhi ya Judea na hata maeneo ya nje ya mipaka. Mtu mmoja jina lake Eusebius wa Kaisaria, ambaye pia alikuwa askofu wa Kaisaria, mwanahistoria wa kanisa na mmoja wa wasomi muhimu wa Kikristo wa karne ya 4, aliyepachikwa jina la baba wa historia ya kanisa kwa sababu aliandika kitabu maarufu kinachoitwa Church History, yaani historia ya kanisa. Katika kitabu chake hicho, toleo la 3 sura ya kwanza, Eusebius alijikita kwenye maandiko ya Origen. Anathibitisha kuwa Mtume Andrea alihubiri Injili katika eneo la Scythia, sehemu inayotajwa kuwa maeneo ya Ukraine ya leo, Urusi na Romania. Aidha, anasema kuwa Andrea alihubiri pia katika maeneo ya Byzantine ambayo baadaye ikawa Constantinople, sasa mji unaojulikana kama Istanbul kule Uturuki. Gregory wa Nazianzus aliyekuwa askofu, mwanatheolojia, yaani msomi wa dini na mmoja wa watakatifu maarufu wa kanisa la awali, katika maandiko yake Gregory wa Nazianzus anataja ya kwamba Mtume Andrea alihubiri katika maeneo ya Epirus, Akaya, sehemu ya Ugiriki ya leo. Msomi mwingine wa historia ya kanisa la kale Nicephorus anasimulia ya kwamba Mtume Andrea alihubiri Byzantine, alihubiri kule Constantinople, Thrace ambalo ni eneo la kusini mashariki mwa Ulaya, Macedonia, Telasi na Akaya, sehemu ya Ugiriki. Huyu Nicephorus anasema kwamba Mtume Andrea alipitia mateso kutoka kwa wapagani, watu waliokuwa bado hawaamini Ukristo, alipokuwa akieneza Injili katika maeneo hayo. Hili linaonyesha kuwa huduma ya Andrea ilikuwa ngumu, yenye changamoto nyingi, lakini ilichangia sana kueneza Ukristo katika Ulaya ya Mashariki na Ulaya ya Kusini. Matendo ya Andrea ni maandiko ya kale yaliyoandikwa katika karne ya pili hadi ya tatu baada ya kifo cha Kristo. Kwa Kiingereza yanaitwa Acts of Andrew, ambayo si sehemu ya Biblia rasmi. Yanaitwa apocryphal, yaani maandiko ya nje ya kanuni ya maandiko matakatifu. Maandishi haya yanasimulia safari za kimisionari za Mtume Andrea, hasa katika eneo la Akaya, sehemu ya Ugiriki ya leo. Katika maandiko haya, Andrea anaelezwa kama mhubiri mwenye bidii sana ya Injili na anayefanya miujiza mingi. Lakini kwa bahati mbaya sana, hatima yake ikawa ni kuuawa kikatili. Wanadamu hawakutaka kumsikia akihubiri Injili. Kifo cha Andrea kinasemekana kilitokea karibu mwaka wa 60 hadi 70 baada ya kifo cha Kristo, na kilitokea huko Patras, Akaya, Ugiriki ya sasa, wakati wa utawala wa Mfalme Nero. Habari zinasema Andrea alisulubiwa kwa amri ya prokonsuli wa Kirumi Agas, ambaye inasemekana alikasirishwa na Andrea kumbatiza mkewe aliyekuwa akiitwa Maximila. Mtume Andrea aliwabadili dini huyo Malkia Maximila na kaka yake aliyekuwa akiitwa Stratocles, akawatoa kwenye upagani na kuwaingiza kwenye Ukristo. Mahubiri yake na miujiza yake yaliwavuta wengi huko Patras kubadili dini kuingia kwenye imani ya Ukristo, na hivyo kuhatarisha desturi za kipagani zilizokuwa zimetawala wakati huo. Tofauti na Yesu, Andrea aliposulubiwa alifungwa kwa kamba na si kutundikwa kwa kugongelewa kwa misumari. Kusulubiwa kwa kamba kulimfanya anayesulubiwa afe pole pole na hivyo kuteseka kwa muda mrefu zaidi kabla ya kifo kumchukua.
Msalaba wa aina ya X aliyosulubiwa Mtume Andrea huitwa Crux Decussata, ambao baadaye uliitwa msalaba wa Mtakatifu Andrea kwa kuwa alijiona hastahili kufa kwenye msalaba kama wa Yesu. Maandiko ya Acts of Andrew yanadai kwamba Mtume Andrea akiwa msalabani amefungwa kwa kamba ili afe polepole, basi akawa akiendelea kuhubiri kwa siku 2 hadi 3 mfululizo akiwa pale msalabani. Imani yake haikutetereka tena, akisifu msalaba kama ishara ya ukombozi, na akawa akihubiri mambo mengine mema. Yale mema na kutotetereka kwa imani yake vikawagusa raia. Raia wakaanza kupaza sauti wakishinikiza aachiwe. Yule mtawala wa Kirumi August, kwa shinikizo la raia akakubali kumwachilia huru Andrea, lakini yeye mwenyewe Mtume Andrea akakataa kufunguliwa pale msalabani, akataka aachwe afie hapo hapo. Hadithi zinamalizia kwa kusema baada ya mauti kumchukua, muujiza ukatokea. Pale ulipo msalaba wake pakatanda mwanga mkali wa ajabu. Walioshuhudia wakasema wakistaajabu, hii ni nuru ya Mungu. Maximilla, mke wa yule prokonsuli wa Kirumi, na shemeji yake Stratocles wakaamua kuuchukua mwili wa Mtume Andrea na kuuzika kwa heshima. Baadaye mabaki ya ule mwili yalihamishwa kupelekwa Konstantinopo mwaka 357 baada ya Kristo, kisha yakapelekwa Amalfi, Italia mwaka 1208, na inasemwa baadhi ya mabaki yalirejeshwa Patras mwaka 1980.
The Storybook.
Mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu.
We, mimi hata simjui.
Niliwaona pamoja.
Wewe pia ni mmoja wao.
Hata mimi si mmoja wao.
Hapana shaka huyu alikuwa pamoja naye, kwa maana yeye pia ni Mgalilaya.
Nenda zako huko. Sijui hata unachosema.
Mtume wa nne aliyekabili kifo cha kishahidi kuifia imani yake akawa Peter ama Simoni kwa Kiswahili. Biblia inamtaja kwa jina la Petro, kiongozi wa asili wa kundi la wale mitume 12. Uongozi wa Petro baada ya kupaa kwa Yesu unaonekana wazi katika Biblia, ikizungumza juu ya harakati zake za mahubiri na jinsi alivyoweza kuwabadili dini maelfu ya watu na kuwaingiza kwenye imani ya Ukristo. Kasome Biblia, kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 41. Inaeleza Mtume Petro alivyohubiri mbele ya maelfu ya watu siku hiyo na kuwabadili dini maelfu yao. Maandiko yanamaliza kusimulia kisa hiko kwa kusema Petro aliwasihi kwa maneno mengine mengi na kuwaonya akisema, jiepusheni na kizazi hiki kiovu. Wote waliopokea ujumbe wa Petro walibatizwa na zaidi ya watu 3,000 waliongezeka katika kundi la waamini siku hiyo. Mwisho wa kunukuu. Petro alitenda miujiza pia wakati wa huduma yake. Mfano inasimuliwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 10. Siku moja Petro na Yohana walikwenda hekaluni saa 9 kwa sala ya adhuhuri. Karibu na mlango uitwao Mzuri palikuwa na mtu aliyekuwa amelemaa tangu kuzaliwa. Kila siku huyo mlemavu aliwekwa karibu na lango la hekalu, akawa akiomba fedha kwa watu waliokuwa wakiingia ndani ya hekalu. Alipomwona Petro na Yohana wakielekea hekaluni, aliwaomba wampe chochote. Wakamkazia macho. Kisha Petro akamwambia, tuangalie. Akawakodolea macho akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro alimwambia, sina fedha wala dhahabu za kukupa, lakini nitakupa kile nilicho nacho. Kwa Kwa jina la Yesu wa Nazareti na kuamuru, tembea. Petro akamshika yule mtu mkono, akamwinua, akasimama kwa miguu yake mwenyewe. Mara miguu na viungo vyake vikapata nguvu. Akaruka juu, akasimama, akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, huku akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote walimuona akitembea na kumsifu Mungu, wakamtambua kuwa ni yule mlemavu aliyekuwa akiketi nje ya hekalu penye lango akiombaomba. Wakashangaa mno kuhusu maajabu yaliyomtokea. Mwisho wa kunukuu. Kipindi hiko mtawala wa Judea alikuwa ni Mfalme Herode. Kwa mambo makubwa na ya kimiujiza aliyokuwa akiyafanya Petro, Mfalme Herode aliingia wivu na akaona kuwa anapoteza mvuto mbele ya watu wake. Akapanga njama za kumuua Petro. Ukisoma Biblia inasimulia kwa kirefu jinsi ambavyo wakati Petro amefungwa gerezani, Mungu alimtuma malaika kwenda kumwokoa kimiujiza, na malaika akamwokoa Petro, akamtembeza kuwapita askari bila ya askari wa gereza kumuona, na hata lango la gereza lilifunguka kimiujiza na Petro akatoka na kuondoka zake. Kasome Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 3 hadi 19. Hata hivyo, utabiri wa Yesu kuhusu mwisho wake Petro ulikuwa haujatimia. Ikafika wakati wa utawala wa Mfalme Nero, karibu miaka 64 hadi 67 baada ya Kristo. Mateso makali, kunyanyaswa, kusakwa, kuuawa, vyote hivi viliwaangukia Wakristo huko Roma. Kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Petro sura ya kwanza hadi ya 3, Petro alikuwa Roma akihudumu kama mzee na shahidi wa mateso ya Kristo. Barua zake ya kwanza na ya pili zinaeleza jinsi alivyokuwa kiongozi aliyekomaa zaidi tangu siku alipomkana Yesu mara tatu. Mila za kanisa la mwanzo kabisa zilirekodiwa na Eusebius na wanahistoria wengine wa zamani. Zinatuambia ya kwamba Petro alifungwa gerezani wakati wa mateso ya Mfalme Nero kwa Wayahudi. Petro alikutana na mikiki mikiki ya manyanyaso ya mfalme katili Nero. Basi Wayahudi wakamshauri Petro, kimbia, ondoka ili ujinusuru na mateso haya hapa Roma. Inasimuliwa alipokuwa njiani akakutana na Yesu kwenye njia ya Appian, eneo ambalo kwa sasa linapatikana kusini kabisa mwa mji wa Roma. Petro alipomwona Yesu aliuliza, unakwenda wapi Bwana? Yesu alijibu kwamba alikuwa anakwenda Roma kusulubiwa tena. Petro alielewa jibu lile ni ujumbe uliomlenga yeye na akarudi kukabiliana na ushahidi wake. Yaani ilikuwa ni kama Yesu anamwambia Petro, kama umeamua kukimbia kuiacha kazi ya kuhubiri Injili kwa kuyaogopa yanayokuja mbele yako, basi acha nirudi mimi nikaifanye kazi mimi mwenyewe. Petro akageuza njia na kurudi Roma. Alipofika huko akakutana na mkasa mwingine mzito. Ilikuwa ni Julai 18 katika kiangazi chenye joto kali, takriban miaka 68 baada ya kifo cha Kristo. Siku hiyo moto mkubwa ulizuka ndani ya ukumbi wa michezo uliojulikana kama Circus Maximus. Moto huo ulienea haraka hadi kwenye nyumba za makazi na vibanda vya biashara vilivyokuwa karibu. Moto uliwaka kwa siku 6 mfululizo na kuharibu karibu 70% ya mji wa Roma. Moto huo uliacha maeneo machache tu ambayo hayakudhurika, ikiwemo maeneo ambapo Wakristo wengi walikuwa wakiishi. Inaaminika kwamba Mfalme Nero ndiye aliyesababisha moto huo kwa makusudi ili ateketeze mji wa Roma naye apate kuhalalisha mpango wake wa ujenzi wa jiji jipya na zuri zaidi. Na pia ilikuwa njama ya kuwarushia mzigo Wayahudi wenye imani za Kikristo kwamba ndiyo sababu ya moto huo. Moto ule ulileta maafa makubwa sana, na wananchi walimlaumu kiongozi wao na kumbeza kwamba hajui anachofanya na ulinzi wa dola yake na watu wake umemshinda mpaka moto mkubwa kiasi hiko unatokea na kuleta uharibifu wa karibu jiji zima. Mfalme Nero alipoona kwamba hali inazidi kuwa tete na wananchi wanazidi kumlaumu na kumlaani, mfalme aliamua kutafuta watu wa kuwabebesha mzigo wa lawama hizo. Mfalme Nero aliamua kuwauzia kesi Wayahudi wenye kufuata mafundisho na miongozo ya Kikristo. Kutoka kwa ushahidi wa maandishi ya mwanahistoria wa Kirumi Tacitus yalinukuu Mfalme Nero akisema, Wakristo wanaamini kwamba mwisho wa dunia unakuja. Na je, hamjawasikia wakisema kwamba ulimwengu utaisha kwa kuteketezwa kwa moto? Na tazameni vijiji ambako Wakristo wengi wanaishi, mbona huko hakujaungua? Labda Hawa Wakristo walitaka kuharakisha mwisho wa ulimwengu, ndio wakaanzisha moto huu. Mfalme Nero kwa kupiga fitna akamaliza kwa kusema, "Je, hamwachukii hawa Wakristo?" Na hapo Mfalme Nero akatangaza mpango wake mkubwa wa dhambi wa mauaji kwa kizazi cha Wakristo wote. Akasema, na tuwaue hawa Wakristo kama adhabu. Basi mfalme katili Nero alipanga mauaji ya kutisha kwa Wakristo. Kwa wale waliokamatwa walifunikwa kwa ngozi za wanyama wa mwituni na kutupwa kwenye mabanda, kisha wakafungiwa na mbwa, mbwa wakawararua na kuwaua. Akawa anawaua watu wengi, huku wengine waliobaki hai akiwafanya waishi katika mateso ya ukatili mkubwa. Mateso hayo yalimkumba pia Mtume Petro moja kwa moja. Petro alikamatwa na kupewa mateso makali sana, mfano wa Bwana wake Yesu. Alipigwa na kudhalilishwa sana, na baada ya hapo alihukumiwa kusulubiwa. Petro alipoona anachungulia mlango wa kaburi, akapaza sauti kusema ombi lake la mwisho. Kwa kutojiona kuwa anastahili kufa kwa njia sawa na mwalimu wake Bwana Yesu, aliomba asulubiwe kichwa chini miguu juu, yaani msalaba wake upinduliwe kama inavyosemwa pia aliomba Mtume Filipo. Basi ikafanyika hivyo. Petro naye akauawa kwa kusulubiwa kwa msalaba uliopinduliwa, akasulubiwa kichwa chini miguu juu, naye akafa kifo cha mateso, ila kifo cha kishahidi akiipambania imani ya dini yake. Kifo cha Petro huko Roma katikati ya himaya kilikuwa na athari kubwa kwa kanisa la awali, kama ilivyoripotiwa na Clement wa Roma katika barua yake kwa Wakorinto iliyoandikwa karibu miaka 96 baada ya kifo cha Kristo. Petro aliteseka si mara moja wala mara mbili, bali mara nyingi, na baada ya kutoa ushahidi alienda mahali patakatifu alipostahili. Hukumu ya Petro na kusulubiwa kwake kichwa chini kwenye msalaba ndiyo ishara ya kanisa la mwanzo kabisa, na ndiyo ishara ambayo hutumika na kanisa Katoliki kumwenzi Mtume Petro. Ishara ya msalaba kugeuka chini imekuwa ikihusishwa na imani za kishirikina na ushetani, lakini si sahihi. Ishara hizi ni kumbukumbu ya kanisa la kwanza kabisa lililoanzishwa na Mtume Petro.
The Storybook.
Historia ya Tomaso, mmoja wa mitume 12 wa Yesu Kristo, inatokana hasa na maelezo ya Biblia, mila za awali za Kikristo, maandiko ya Apokrifa na tafsiri za wasomi. Anajulikana zaidi kama Tomaso mwenye shaka au mtume asiyeamini mpaka aone kwa macho yake, na hii inatokana na wasiwasi wake wa awali kuhusu habari za ufufuo wa Yesu. Alipoambiwa Yesu kafufuka, alibisha kwanza. Yohana sura ya 20 mstari wa 24 hadi 29 na nukuu, Tomaso aliyeitwa Pacha hakuwepo wakati Yesu aliwatokea wanafunzi wenzake. Kwa hiyo wakamwambia, tumemwona Bwana. Lakini yeye akawaambia, sitaamini mpaka nione alama za misumari katika mikono yake na niguse kwa vidole vyangu makovu ya misumari na kuweka mkono wangu ubavuni mwake. Siku 8 baada ya haya, wanafunzi walikuwa pamoja tena katika chumba kimoja na Tomaso pia alikuwepo. Milango ilikuwa imefungwa, lakini Yesu akawatokea akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe nanyi. Ndipo akamwambia Tomaso, weka kidole chako hapa, tazama mikono yangu, halafu nyoosha mkono wako uguse ubavu wangu. Usiwe na mashaka, bali uamini. Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, umeamini kwa kuwa umeniona? Wamebarikiwa wale ambao hawajaona lakini wameamini. Kisa hiki kimempa umaarufu sana Mtume Tomaso. Maisha yake, kazi yake ya umishionari na kifo chake vimeandikwa kwa viwango tofauti vya maelezo na michango muhimu kutoka kwa wasomi, mababa wa kanisa la awali na jamii za Kikristo za kale, hasa za kule India, zikieleza muhtasari wa kina wa historia yake na kifo chake. Umashuhuri wake unaonekana kwenye Injili ya Yohana wakati Yesu alipoamua kurudi Yudea kumfufua Lazaro licha ya vitisho kutoka kwa viongozi wa Kiyahudi. Tomaso anawahimiza wanafunzi kuwa jasiri na kuongozana na Yesu kwenda huko kwenye vitisho vya viongozi wa Kiyahudi. Tomaso ananukuliwa akisema, na sisi twende ili tupate kufa pamoja naye. Yohana 11:16.
Hakuna mengi yanayojulikana kuhusu asili ya Tomaso. Huenda alizaliwa Galilaya, labda kati ya mwaka wa kwanza hadi wa 10 baada ya Kristo, na anaweza kuwa alikuwa mvuvi au fundi seremala au mwashi wa mawe kabla ya kuwa mtume. Baadhi ya mila zinasema alizaliwa Antiokia na alikuwa na dada pacha aliyeitwa Lisia. Akili yake na uwezo wa kuchanganua mambo vinasifika na tabia ya udadisi uliokithiri, ambavyo vinamfanya aelezewe zaidi kama mtu wa kufikiri kimantiki na mwenye ujasiri wa kudadisi. Baada ya kupaa kwa Yesu na matukio ya Pentekoste, Tomaso anasadikiwa kimapokeo kuwa alifanya kazi za kimisionari nje ya milki ya Roma. Habari za kushawishi zaidi zinadai kuwa alikwenda India, ingawa baadhi ya vyanzo vinataja ya kwamba alikwenda Parthia ambako ni Irani ya sasa, na baadhi ya vyanzo vichache vinadai alifika mpaka China. Safari yake ilimpeleka kupitia Parthia na hatimaye hadi Cranganore kwenye pwani ya Malabar mwaka wa 52 baada ya Kristo. Kwa sasa maeneo hayo yanapatikana eneo linaloitwa Kerala kule India. Huko India, Tomaso alianzisha makanisa 7 huko Kerala, pwani ya Malabar, katika maeneo ya Kodungal, Palayor, Kotakavu, Kokamagalam, Niranam, Nilakal na Kolam. Huko aliwaongoa watu mpaka wa tabaka la juu kabisa wa imani ya Brahmini. Haya yanasimuliwa na Wakristo wa Mtakatifu Thomas. Simulizi na maandishi ya awali ya Kikristo kama yale ya Efrem wa Syria yanaunga mkono habari hizi. Huduma yake ilijulikana kwa miujiza na uwezo wake wa kukabiliana na changamoto za kuhubiri Injili katika nchi ambayo serikali yake hairuhusu jambo hilo na inalipinga vikali kwa kuwa ni waumini wa dini nyingine. Simulizi na maandiko mengi ya Kihindi zinasema kwamba Tomaso alifika mpaka Madras, sasa panaitwa Chennai, ambapo huko alihubiri na kufanya miujiza mpaka kufanikiwa kumwongoa mfalme wa eneo hilo, na wengi miongoni mwa raia wake wakabadili dini na kuingia kwenye Ukristo. Hata hivyo, mafanikio yake katika kuwabadili watu dini yalichochea hasira ya makuhani wa imani ya Brahmini huko Mylapore. Mtume Tomaso akaanza kukumbana na upinzani mkali. Kulingana na maandishi ya Apokrifa yaliyoandikwa kati ya mwaka 180 hadi miaka 230 baada ya kifo cha Kristo, yanaelezea kuwa Tomaso alifukuzwa India, lakini alikataa kuondoka, akaendelea kufanya kazi ya kuhubiri Injili. Tomaso alihubiri, akafanya miujiza na akawaongoa wengi, ikiwa ni pamoja na wanafamilia ya kifalme. Makuhani walimuona tishio si tu kwa dini yao, bali kwa muundo mzima wa jamii yao. Vurumai ilikuja alipombadili dini mke wa mfalme mmoja mashuhuri wa jamii nyingine huko India, mfalme aliyeitwa Misdeus ama Misdeus. Basi mfalme akaamuru Tomaso akamatwe na apelekwe kwenye kilima kilichojulikana sasa kama mlima wa Mtakatifu Thomas, akauawe huko. Ukisoma Acts of Thomas kutoka kwenye maandiko ya Apokrifa ya miaka 180 hadi 230 baada ya kifo cha Kristo, inasimulia Tomaso aliwabadili dini Malkia Tertia, Prince Juzanes, Purti Miogodonia na wengine katika ufalme wa Misdeus. Mfalme akakasirika kwa hayo. Mfalme Misdeus aliamuru Tomaso apelekwe kwenye kilima nje ya mji, ambapo askari wanne walimchoma kwa mikuki hadi akafa. Yako maandiko mengine ya Kikristo huko Syria yanasema Tomaso aliuawa kwa mkuki kwenye mlima wa Mtakatifu Thomas huko Chennai mnamo Julai 3 mwaka wa 72 baada ya Kristo, akiwa anaomba kwenye pango maarufu kwa jina la Little Mount. Mwili wake ulizikwa huko Mylapore, ambapo basilika ya St Thomas sasa iko huko. Akaunti ya Efrem wa Syria ya karne ya 4 ndiyo rekodi ya kwanza ikisema masalia ya mwili wake yalihamishwa yakapelekwa Edessa kule Uturuki. Kulingana na mapokeo ya mwanzo kabisa huko Syria yaliyoitwa Malankara ya Orthodox, kanisa hili linakumbuka kifo cha Tomaso kwamba kilitokea Disemba 21 baada ya kuchomwa mikuki Disemba 18. Na baadaye mnamo Julai 3 ukafanyika uhamisho wa masalia ya mwili wake kuyapeleka Edessa. Habari hizi zinaungwa mkono pia na mapokeo ya kanisa la Kilatini. Kanisa la Kilatini linaamini kifo cha Tomaso kilitokea mnamo Disemba 21, likikubali kwamba aliuawa kishahidi huko India, lakini likitoa maelezo machache. Kulingana na kitabu cha mashahidi cha Fox, kitabu hiko cha karne ya 16 kinasema Tomaso aliuawa shahidi na makuhani wa kipagani waliokasirishwa na uongofu wake, akachomwa kwa mikuki. Na kwamba kabla ya kifo chake inasemekana Tomaso alifanikisha kutoa sala ya mwisho akikumbatia msalaba kama ule aliochonga kwenye mwamba. Maneno yake ya mwisho yalikuwa ni ya msamaha kwa wale wanaomuua. Aliwasamehe akifuata mfano wa Bwana wake Yesu. Mwili wake ulikusanywa na wafuasi wake na kuzikwa kwenye tovuti ambayo sasa inamilikiwa na Basilika ya Mtakatifu Thomas huko Mylapore, Chennai, India.
The Storybook.
Katika mji uliojaa pilikapilika na kelele zisizopoa, mji wa Kapernaum, karibu na bahari ya Galilaya iliyong'aa kwa uzuri wa rangi ya maji yake, yuko mtu aliyeitwa Levi. Aliketi kwenye kibanda chake cha kutoza ushuru. Wayahudi wenzake walimchukia kwa kukusanya kodi kwa niaba ya Warumi. Walimuona msaliti, Myahudi aliyeamua kuwa kibaraka wa Warumi. Mtu huyu Injili inamtaja kwa jina la Mathayo, na kwamba alikuwa mtoza ushuru na mwenye dhambi machoni pa wacha Mungu. Baadaye akawa mwanafunzi wa Yesu na kuwa mtu mwema. Na baada ya kufa, kufufuka na kupaa kwa Yesu, maandiko ya kale yanasimulia kwamba Mathayo akafanya kazi ya kuhubiri Injili huko Judea na baadaye alisafiri kwenda nchi za kigeni kuhubiri Injili. Maandiko ya nje ya Biblia kama Matendo ya Mathayo, Acts of Matthew, kutoka katika vitabu vya Apokrifa yanasema Mathayo alihubiri maeneo ya Persia, Irani ya sasa na Ethiopia. Mathayo anahusishwa kwenye hadithi ya kumwongoa mfalme Agrippus wa Ethiopia na kumbadili dini akawa muumini wa Ukristo. Mathayo aliwaponya wana wa mfalme na kuwatoa mapepo. Simulizi kama hizi zikitumika kutia shahidi za bidii yake ya kimisionari. Juu ya kifo cha mtume Mathayo, Agano Jipya halisemi chochote, lakini yako maandiko tofauti yanayosimulia, ingawa kwa namna za kutofautiana. Vyanzo vingi vinakubali kwamba Mathayo aliuawa kishahidi, lakini jinsi na wapi alipouawa ndiyo pana mpishano kimtazamo. Andiko moja maarufu lililorekodiwa katika kitabu cha wafia dini cha John Fox cha mwaka 1563 linadai kwamba Mathayo alihubiri huko Ethiopia na aliuawa kwa mkuki katika mji wa Nabada miaka 60 baada ya Kristo. Na katika maandiko ya The Acts of Martyrdom of St. Matthew the Apostle yanamueleza ya kwamba alifanya juhudi kubwa bila kuogopa, akaenda Ethiopia kwenye kijiji cha kabila linalokula binadamu wenzao na akahubiri Injili kwelikweli kati ya watu hao wa kutisha. Na alihubiri mpaka akafanikiwa kuwaongoa kabila hilo la walaji binadamu huko Ethiopia na kuwaingiza katika Ukristo. Lakini kwa bahati mbaya, chifu wa kabila hilo la wala watu alikasirishwa na jambo hilo. Chifu huyo inasemwa kwamba aliamuru Mathayo akamatwe na achomwe moto, na hivyo ndivyo ikawa kifo cha Mathayo. Maandiko mengine ya kale yanasimulia yakisema Mathayo aliuawa kwa kukatwakatwa na mapanga hadi kufa, na maandiko mengine yanasema alichomwa kwa mikuki huko Ethiopia na wale waliochukizwa na kuhubiri kwake Injili. Lakini pia yako maandiko mengine yanayosema kifo cha Mathayo kilitokea Parthia, yaani Irani ya sasa. Maandiko hayo yanasema Mathayo aliuawa kwa kuchomwa kisu kwa kupinga desturi za kipagani za mfalme wa enzi hizo. Na maandiko mengine yanadai Mathayo aliuawa sio na wapagani bali na mamlaka za Kiyahudi au mamlaka za Kirumi huko Judea. Mamlaka hizo ziliogopa ushawishi wake miongoni mwa Wakristo wa Kiyahudi. Inaaminika mamlaka hizo zilimchukia sababu ya ukosoaji mkali wa Injili ya Mathayo dhidi ya Mafarisayo. Kumbukeni Mathayo sura ya 23, yale yaliyoandikwa. Nikinukuu kidogo, imeandikwa: lakini ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii humo, wala hamruhusu wale ambao wangependa kuingia waingie. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnadhulumu nyumba za wajane, na kwa kujionyesha kuwa wema mnasali sala ndefu. Kwa hiyo adhabu yenu itakuwa kubwa zaidi. Mimi naishia hapo, ila wewe kasome kwa kikamilifu zaidi Mathayo sura 23 mstari wa 13 hadi 36. Utayaona maneno ya msimamo mkali aliyokuwa nao Mathayo dhidi ya Mafarisayo. Kwa hivyo wako wanaoamini Mathayo aliuawa na Wayahudi ama watawala wa Kirumi, kisa msimamo wake mkali dhidi yao. Mtume mwingine aitwaye Yuda Tadei anajulikana pia kama Yuda wa Yakobo. Yuda Tadei ni mmoja wa mitume 12 wa Yesu Kristo na anatofautishwa wazi na Yuda Iskarioti, msaliti wa Yesu. Luka 6:16 inasema Yuda mwana wa Yakobo, Yuda Iskarioti na Yuda Iskarioti ambaye baadaye alimsaliti Yesu. Kulingana na Agano Jipya, Yuda Tadei anatajwa katika orodha za mitume katika Injili za Luka 6:16, Yohana 14:22 na Matendo ya Mitume 1:13. Alikuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu na mwenye shauku ya kuelewa vizuri mafundisho yake. Katika Injili ya Yohana 14:22 imeandikwa, Yuda sio Iskarioti akamuuliza Bwana, itakuwaje ujidhihirishe kwetu na si kwa ulimwengu mzima? Yuda anauliza swali hili kwa Yesu wakati wa karamu ya mwisho, na Yesu anamjibu, mtu akinipenda atashika mafundisho yangu na Baba yangu atampenda, nasi tutafanya makao yetu kwake. Mtu asiyenipenda hashiki mafundisho yangu, na mafundisho niliyowapeni si yangu, bali yametoka kwa Baba yangu aliyenituma. Hii ndiyo kauli yake pekee iliyorekodiwa katika Biblia na inaonyesha kuwa alikuwa na shauku ya kuelewa mafundisho ya Yesu. Wengi wanaamini kuwa Yuda Tadei ndiye mwandishi wa waraka wa Yuda, waraka mfupi katika Agano Jipya unaohimiza Wakristo kushikilia imani yao na kuwaombea waliopotea njia. Kulingana na mapokeo ya Kikristo, hasa yale ya kanisa la Katoliki na Orthodox, Yuda Tadei alihubiri Injili baada ya Pentekoste katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Yudea, Galilaya, Samaria, Idumea, Syria, Mesopotamia na Persia. Mapokeo ya kale yanadai kwamba alihubiri pamoja na Mtume Simoni Mkananayo na kwamba wote wawili walipata kifo cha kishahidi wakiuawa huko Persia, Iran ya sasa. Kulingana na mapokeo ya kanisa Katoliki na kanisa la Orthodox, Yuda Tadei aliuawa huko Persia pamoja na Simoni Mkananayo. Hapa tutazungumza kwa pamoja vifo vya hawa mitume wawili, Yuda Tadei na Simoni Mkananayo, wanafunzi wawili wa Yesu, kwa maana inasimuliwa kwamba waliuawa pamoja. Simoni Mkananayo naye alikuwa mmojawapo kati ya mitume wa Yesu, na ili kumtofautisha na mtume mwenzie Simoni Petro, basi yeye akaitwa Simoni Mkananayo, yaani mwenye juhudi kwa ukombozi wa Israeli kutoka kwa ukoloni wa Roma. Tangu kale Simoni Mkananayo anaheshimiwa kama mtakatifu na kwamba aliuawa kwa sababu ya kuhubiri kwake Injili baada ya Yesu kupaa. Kwa hivyo akauawa sababu ya kupigania imani yake, akafa kifo cha kishahidi. Basi hawa mitume wawili wa Yesu, Yuda Tadei na Simoni Mkananayo, waliuawa kwa pamoja. Inasemwa kwamba walichomwa kwa vitu vyenye ncha kali na kupigwa hadi kufa kwa kutumia marungu na silaha zingine za jadi, kosa likiwa ni kuhubiri Injili na kukataa kuabudu miungu ya kipagani. Mapokeo haya ya masimulizi yanatokana na maandiko ya kale kama vile Acts Apostolorum Apocrypha, maandiko ya mitume yasiyo ya kanuni, ambayo yanatoa maelezo ya hadithi za mitume. Tarehe ya vifo vyao haijulikani kwa uhakika, lakini sikukuu yao inaadhimishwa tarehe 28 Oktoba katika kanisa Katoliki. Maandiko ya Apokrifa kama vile Passio Simonis et Iudae, ambayo ni hadithi ya mateso ya Simoni Mkananayo na Yuda Tadei, yanasimulia kuwa waliuawa kwa sababu ya kukataa miungu ya kipagani na kuhubiri imani ya Kikristo huko Persia, ambayo ni Iran ya sasa. Hadithi hizi zinasisitiza kwamba walikataa kuacha imani yao na hivyo kupelekea kuuawa.
The Storybook.
Historia ya Mtume Yakobo mdogo anayejulikana pia kama Yakobo wa Alfayo ama Yakobo ndugu wa Bwana Yesu inajumuisha vyanzo vya kibibilia, vyanzo vya kihistoria na maoni ya wasomi. Yakobo mdogo anatajwa katika Biblia kama mmoja wa mitume 12 wa Yesu Kristo. Anaitwa Yakobo mdogo ili kumtofautisha na Yakobo wa Zebedayo, Yakobo mkubwa. Kulingana na vyanzo vya Kikristo vya mapema pamoja na historia ya Hegesippus wa karne ya pili iliyonukuliwa na Eusebius katika kitabu cha Ecclesiastical History, kitabu cha pili sura ya 23, Yakobo alikuwa na sifa ya uchamungu na alijulikana kama Yakobo mwadilifu.
kwa sababu ya maisha yake ya ibada nyingi na moyo wake wa kujitoa. Katika Biblia, Yakobo mdogo anaonekana kuwa na jukumu la uongozi katika kanisa la mapema kule Yerusalemu. Yakobo mdogo anahusishwa na waraka wa Yakobo ambao wasomi wengi wanadai kuwa aliuandika, ingawa kuna mabishano katika hili. Waraka huu unasisitiza imani ya dini inayoambatana na matendo, hasa uvumilivu na maisha ya nidhamu na maadili. Kasome Yakobo 2:17, Yakobo 5:11. Yakobo anaonekana kama kiongozi mwenye hekima na mwadilifu anayejulikana kwa maisha yake ya sala na kujitoa. Katika kitabu chake cha The Antiquities of the Jews, mwandishi Josephus anaeleza kifo cha Yakobo akisema kwamba Yakobo ndugu ya Yesu aliyesemwa kuwa ni Kristo alihukumiwa kifo na baraza la Kiyahudi Sanhedrin, akihukumiwa kupigwa mawe hadi kufa mwaka wa 62 baada ya Kristo. Kosa lake lilikuwa ni kuhubiri Injili tu. Hegesippus anasema kwamba Yakobo alipigwa mawe na Wayahudi waliokataa kuwa Yesu si Masihi kama ambavyo Yakobo mdogo alivyokuwa akiwahubiria. Kwa hivyo kadri alivyosema Yesu ni Masihi, akawakera Wayahudi, wakaamua kumpiga mawe na kumuua. Kulingana na simulizi hii, Yakobo alitupwa kutoka kwenye mnara wa hekalu la Yerusalemu, na alipoanguka chini wakamzingira na kummaliza kabisa kwa kumpiga mawe. Hata hivyo, alipokuwa bado hajakata roho vizuri, mtu mmoja akiwa na rungu mkononi mwake alienda alipokuwa amelala Yakobo mdogo akiwa hoi pale sehemu ya mateso, na mtu yule akainua mkono wake juu uliobeba rungu na kumtandika rungu lile kichwani, na hapo hapo mauti yakamsomba Yakobo mdogo.
The Storybook.
Mtume Bartolomeo anajulikana kwa jina la Nathaniel katika baadhi ya mapokeo. Ni mmoja wa mitume 12 wa Yesu waliotajwa katika Agano Jipya. Katika Biblia, Bartolomeo anatajwa katika orodha ya mitume katika Injili za Synoptic katika vitabu vya Mathayo, Marko, Luka na Matendo ya Mitume. Lakini hakuna maelezo ya kina kuhusu maisha yake na kifo chake. Anatajwa katika maandiko kama Mathayo 10:3, Marko 3:18, Luka 6:14 na Matendo ya Mitume 1:13. Kutokana na ukosefu wa maelezo ya kina katika Biblia kuhusu maisha yake, historia ya Bartolomeo inategemea zaidi mapokeo ya hadithi za kale toka jamii za kale za Kikristo, masimulizi ambayo yanatokana na maandishi ya Apokrifa kama Acts of Bartholomew au Martyrdom of Bartholomew na hadithi zingine za kale. Kulingana na mapokeo hayo ya kale, inaaminika Bartolomeo alifanya maisha yake na kazi zake za utume huko Misri na pia Mesopotamia, Iraq ya sasa, na Uajemi, Iran ya sasa, na Armenia na pia India. Eusebius wa Kaisarea akinukuu maandishi kutoka Ecclesiastica ambacho ni mojawapo ya miongoni mwa vitabu vya Biblia vya Wayahudi na baadhi ya fasihi za Biblia Agano la Kale la Wakristo. Eusebius wa Kaisarea anasema kwamba Bartolomeo alihubiri huko India na aliacha nakala ya Injili ya Mathayo ikiwa imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Mapokeo ya Armenia yanamwongelea Bartolomeo kama mmoja wa wafiadini wa kwanza wa Ukristo waliokwenda kuinadi Injili huko Armenia, akiambatana na Mtume Yuda Tadei, mwanafunzi mwenzake miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Baadhi ya mapokeo kama Acts of Bartholomew yanadai kwamba alihubiri pamoja na Yuda Tadei huko Armenia na Uajemi, na kwamba waliuawa pamoja kwa kosa la kushawishi watu kuacha miungu ya kipagani na kuingia katika Ukristo. Mapokeo ya Kikristo yanasisitiza kwamba Bartolomeo alikufa kama mfiadini, na maelezo ya kina kuhusu kifo chake yanatofautiana kulingana na vyanzo. Mapokeo ya kanisa la Armenia yanayopatikana katika Martyrdom of Bartholomew na vyanzo vingine vya kale na maandiko ya Golden Legend ya Jacob de Voragine ya karne ya 13 yanadai kwamba Bartolomeo aliuawa huko Albanopolis ama Urbanopolis, Armenia. Inasemekana alichunwa ngozi akiwa hai kisha akasulubiwa, na akiwa msalabani wakaona haitoshi wakamkata kichwa. Kuchunwa ngozi kulikuwa ni adhabu ya kikatili iliyotumiwa na watawala wa kale, hasa katika maeneo ya mashariki kama Uajemi. Ilikuwa ni njia ya kuhukumu wale waliovunja sheria za kidini na waliofanya uasi wa kisiasa.
Kulingana na mapokeo, Bartolomayo alihubiri Injili huko Armenia na akamkasirisha mfalme Astyages kwa kosa la kuwaongoa watu na kuwabadili dini na kuwafanya wakaacha kuabudu miungu ya kipagani kama vile Mungu Astarte na Mungu Ashtoreti. Basi inasimuliwa baada ya Bartolomeo kuhubiri Injili na kuwaongoa watu wengi, alikamatwa, akapigwa na kwa kutumia visu vikali akachunwa ngozi huku akiwa hai na hatimaye akasulubiwa. Na akiwa msalabani hawakuridhika, wakampandia huko juu na kumkata kichwa. Lakini hadithi zingine za Armenia zinasema kwamba alifungwa kwenye msalaba akiwa amechunwa ngozi na kwamba aliteswa kwa muda mrefu kabla ya kufa ili kuongeza mateso yake na kuwatisha wafuasi wake waliomwamini na kuanza kuufuata Ukristo. Mahali alipofanyiwa mateso hayo ni Albanopolis, mmoja katika maeneo ya Armenia ya kale. Baadhi ya vyanzo vinaamini kwamba sasa eneo hilo liko katika mji wa Derbent, mji ambao uko kwenye pwani ya bahari ya Caspian katika nchi ya Urusi ya sasa. Kifo chake kinakadiriwa kuwa kilitokea miaka 68 hadi 70 baada ya kifo cha Kristo, wakati wa mateso ya Wakristo chini ya utawala wa Kirumi wa Waparthia. Lakini hakuna tarehe mahususi inayothibitishwa kihistoria. Mapokeo mengine yanayotajwa katika maandiko ya Golden Legend ya karne ya 13 na vyanzo vingine vya Kikristo kama vile maandishi ya Apokrifa yanadai kwamba Bartolomayo alihubiri huko India na aliuawa kwa kukatwa kichwa. Na mapokeo mengine ambayo yanapatikana katika baadhi ya maandishi ya Apokrifa yanadai kwamba Bartolomayo alipigwa sana, kisha kwa ukatili mkubwa akachunwa ngozi na kisha akazamishwa kwenye maji hadi kufa. Inasemwa alifungwa kwenye gunia na kutupwa baharini. Yote katika yote, Bartolomayo ni mtume ambaye hadithi zote za kifo chake zinatisha zaidi kuliko mauaji yote ya mitume wengine wanafunzi wa Yesu. Bartolomayo anaheshimiwa kama mtakatifu na mfiadini katika kanisa Katoliki na katika kanisa la Orthodox na makanisa mengine ya Kikristo. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe 24 Agasti katika kanisa la Magharibi na tarehe 11 Juni katika kanisa la Mashariki, mara nyingi akiambatanishwa na Yuda Tadei katika baadhi ya mapokeo.
Heri ninyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka. Heri ninyi iwapo watu wanawachukia, wanawatenga na kuwatukana na kusema ni waovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahini wakati hayo yanapotokea, mshangilie kwa furaha, maana hakika zawadi yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa wazee wao waliwafanyia manabii vivyo hivyo. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, maana baadaye mtalia na kuomboleza. Ole wenu ninyi iwapo watu wanawasifu, maana wazee wao waliwafanyia manabii wa uongo vivyo hivyo. Lakini nawaambieni ninyi mnaosikiliza, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukieni, watakieni baraka wale wanaowalaani na kuwaombea wale wanaoonea ninyi. Mtu akikupiga shavuni, mgeuzie lile lingine. Mtu akikuchukulia koti lako, mwachie na shati pia. Mpe yote akuombaye. Mtu akikunyang'anya mali yako, usimtake akurudishie. Watendeeni wengine kama mnavyotaka wao watendeni ninyi. Ama ikiwa mnawapenda wale tu wanaowapenda ninyi, je, mtastahili zawadi gani? Hata wenye dhambi huwapenda wale wanaowapenda wao.
The Storybook.